Kuna mwaka mmoja ambao Young Africans waliwahi kufanya matukio kadhaa, yani walichoma mpaka jezi. Kuna mmoja mchezaji wao aliondoka kutoka timu yao, alafu akaenda mitaa ya upinzani kule, mitaa ya Msimbazi, watu walichoma hadi jezi. Siku moja mchezaji yule alipokuwa akihojiwa alisema ndicho kipindi ambacho aliogopa kukaa kwenye ardhi ya Tanzania, maana alihisi usalama wake ni mdogo mno. Ni nani huyo? Inaweza ikawa inaendana na hichi ambacho tunakwenda kukizungumza hapa, japokuwa kilichotofautiana ni matukio tu. Hasani Sadamu atakuja kutuambia ni nani huyo na hichi tunachokwenda kukizungumza kinahusiana vipi na hiki ambacho Florence kaanza kukizungumza hapa. Jina langu ni hilo hilo Florence Renatus, mwenzangu aliyoko pembeni sio mwingine ni Hasani Sadamu. Wakati mwingine tena mzuri wa kupeana taarifa nyingine ya kimichezo ambayo inatoka kule mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini lazima nikukumbushe kuhusiana na Job Air Solution, mabingwa hawa wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Ni siku tatu tu, mzigo ambao utauagiza kutoka bara moja utafika bara lingine. Kwa maana kutoka bara la Asia kuja bara la Afrika, alafu sio Afrika kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikiwa na maana ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo nakukumbusha kama una chochote ambacho unataka kukiagiza kutoka China, basi wacheki Jaba Air Solution. Ila kama unahitaji maelezo mengi, unajua kuna mtu mwingine anaona tangazo lakini anahitaji kupata maelezo mengi mengi sana kuhusiana na tangazo hilo, basi hakuna shida, weka komenti yake tu hapo chini nasi tutakuja tukujibu, kwa maana kukutafuta sasa tuyajenge yale ya kifedha fedha. Karibu ndani ya Dara Sports. Hasani Salamu, una jambo la kuambia wana Dara Sports? Mimi nimetoa tu uondo.
Uhondo, yes. Bana, kuna hii system imekuwepo katika hivi vilabu viwili. Msimu klabu moja Simba na Yanga nazungumzia. Simba ikiwa kwenye bora, Yanga ikiwa kwenye ubora.
Sawa.
Wakati ule Simba yupo kwenye ubora aliwaza kwa jirani kuna nani ili nimharibie. Akaona kwa jirani kuna Haruna Fadhili Niyonzima. Amekuwa maarufu kwa jina la E Baba Mzazi, E Baba, limekuwa maarufu sana. Heshima yake, nidhamu, uwezo wake uwanjani ulidhihirika akiwa na Young Africans. Alisajiliwa na Simba Sports Club. Lengo tu ni kupunguza kwa jirani pale, ambayo ile kauli wanaipenda sana kwamba kwa jirani pakiwaka, kwa jirani pakiwaka mimi napeleka petrol.
Yeah. Mimi napeleka petroli.
Yes, ndio kilichofanyika kipindi hicho.
Yes.
Haruna Niyonzima akahamia Simba Sports Club, akatoka Yanga akaenda Simba. Mashabiki wa Yanga walichoreact baada wakaichoma ile jezi namba 8 aliyokuwa anaivaa Haruna Niyonzima, ilitapakaa mitaani, mabango yakabandikwa, wakamchukia, lakini mwisho wa siku baadaye alirudi tena akaja kustaafu Yanga.
Alirudi na akaja kustafia hapo hapo.
Na nakumbuka last time Yanga wameenda Rwanda, yes, kucheza na kwenye ilikuwa ni Rayon Day, yes.
Rayon Sports.
Haruna Niyonzima alikuwa na Yanga, walifanya nao mazoezi, heshima yao unaona kabisa ikarudi na wanampenda wana Yanga. Aliondoka vibaya, baadaye akarudi na akamaliza vizuri.
Waliokuwa na Bernard Morrison wao ndo walimpokea, kacheza pale Young Africans, mwamba kaona nini, kaenda zake Msimbazi.
Same.
Watu wakasema hatorudi, hatorudi, baadaye karudi.
Kwa kuna kitu kimoja ambacho niliwahi kujifunza na natamani mtu akijifunze ni kwamba hakikisha pale unapoondoka usiondoke kwa ubaya, ondoka kwa wema, kwa sababu huwezi jua maisha yanaendelea, unaweza kurudi pale.
Very sure.
Kwa hiyo la msingi, kama upo kwenye kampuni, upo kwenye nyumba, upo sehemu yoyote ile, hakikisha unaondoka vizuri, kwa sababu haya maisha hujayamaliza. Maiti pekee ndo amemaliza, lakini kama bado uko hai unapumua, ondoka vizuri.
Ni short, usivunje madaraja. Karibu ndani ya Dara Sports.
Naam.
Hicho ndicho ambacho sisi tulitamani tuanze nacho, lakini kwa namna moja au nyingine akishabiani sana na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africans na mimi napenda sana kupiga nao story. Wakaniambia vitu vichache tutashare na mtazamaji wa Dara Sports. Jambo la kwanza la msingi kabla hatuja kwenye kiini kizima cha story.
Naam.
Akaniambia moja kitu ambacho kimewafanya Young Africans, unajua Yanga inashindana na Yanga yenyewe, kwa maana Yanga msimu uliopita na Yanga sasa hivi. It's okay. Moja kitu ambacho kiliwafanya Young Africans ionekane msimu huu hawajaanza vizuri.
Naam.
Moja ya jambo lilikuwa ni issue ya pre-season. Baadhi ya wachezaji wao muhimu hawakupata muda mzuri sana wa kujiandaa na team.
Na pre-season ndio
Yes. Kitu kingine kibaya zaidi ndani ya pre-season ilikuwa ni uwepo wa mwalimu mpya Bwana Romain Folz, ambaye yeye alivyofika akataka kuchomoa chip iliyomo kwenye vichwa vya wachezaji wa Young Africans na kuharibu kabisa utamaduni wa hii timu kwa takriban misimu mitatu au minne nyuma, atengeneze kitu chake kipya kwa muda mdogo ambao alikuwa nao.
alikuwa nao, ndio.
Jambo ambalo likaifanya timu icheze vile ambavyo watu hawajazoea na kitu, yani watu walikuwa hawajazoea kuiona hivyo Young Africans.
Ndio.
Na baadhi ya wadau wa soka wakawa wanamwambia kwamba kinachohitajika hapo, unapaswa kuishi kwenye yale maisha ambayo Young Africans walikuwa nayo, kwa maana ya mfumo ambao siku zote walikuwa wanautumia, afu taratibu unakuwa unaingiza mfumo wako.
Vitu vyako ndio.
Mwalimu akasema haiwezekani, mimi nitaendelea kuitrain timu kama vile ambavyo siku zote nimekuwa kama vile ambavyo mimi nahitaji, jambo ambalo lilipelekea hakudumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa Tutakubaliana mimi na wewe kwamba kwa sasa Young Africans inajenga timu na inajenga timu katika maeneo baadhi.
Hilo tushakubaliana mara ya kwanza. Nafikiri sio mara ya pili kwamba tulishasema kwamba ni maeneo baadhi ambao waliondoka wachezaji yanahitaji kufanyiwa recovery.
Tushakubaliana
Yes, marekebisho, recovery.
Marekebisho tuseme. Eneo la kwanza ni eneo la namba 6 ya klabu ya Young Africans, na hapa ndiko ambako baadhi ya maswali mengi kutoka kwa baadhi ya wadau wanasema iliendaje mkamwacha Khalid Aucho, wangali mlikuwa mnajua ya kwamba hamjapata replacement sahihi ya Khalid Aucho.
Namba 6.
Sasa hapa tena kuna karata ambayo nyingine tunairudisha. Mwalimu aliyekuwepo Young Africans alishindwa kulitibu ili jeraha la namba 6 quickly as possible kutokana na aina yake ya uchezaji. Akamleta mchezaji mwingine Azizi Andabwile ambaye alicheza vizuri eneo la namba 6, lakini bado maswali yakaendelea kuwa mengi.
Maswali yameendelea kuwepo, ndio.
In and out zimekuwa nyingi. Akaja kucheza Duke Abuya.
Abu akashushwa chini, ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Yani ukiangalia hii yote unaona kabisa ni eneo ambalo Young Africans wanapambana kulijenga, kwa sababu yule ambaye ameondoka uwepo wake bado unazungumza katika lile eneo.
Kulije. Aliyesajiliwa zaidi Musa Balakonte hajaonekana vizuri
As we are talking right now, sikumbuki mara ya mwisho nimemuona Musa Balakonte uwanjani ni lini.
akicheza lini. Yes, haikumbuki, ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa swali ambalo tunapaswa tujiulize, kama viongozi waliingia sokoni wakatafuta mchezaji alafu yule mchezaji akafika kwenye timu alafu wanaoendelea kutumiwa ni wale wale ambao walikuwepo toka msimu uliopita, manake ni tatizo la mwalimu au ni wachezaji waliosajiliwa?
Wala ndio.
Yaani hapo kuna kitu ambacho tunajiuliza wote.
Mimi naamini Miloud Hamdi wakati anaondoka lazima aliacha ripoti. Hiyo ni lazima aliacha ripoti kwamba bana, kwa msimu huu ambavyo umeisha tunataka labda marekebisho 1 2 3, uingie sokoni mnitafutie huyu na huyu.
Hiyo ipo, yes.
Nafikiri ripoti aliiacha. Ameondoka, amemwachia kijiti mwalimu mwingine. Hapa namzungumzia Romain Folz ambaye alikuja.
Romain Folz.
Naye amefika, lazima siamini yeye hakufanya usajili wa ile timu kwa sababu wengi amewakuta. Zaidi pekee usajili aliofanya unaojulikana ni wa striker peke yake, Andy Boyeli Bobo peke yake ndo alifanya usajili wake, lakini walobaki wengi amekuta tayari wamesajiliwa. Kwa mimi naamini hizi sajili zilizofanyika ilikuwa ni ripoti ya Miloud Hamdi.
Sawa.
Sasa siamini kama swala la kuacha wachezaji nalo analiandika, nafikiri nalo atakuwa analitoa suggestion mwalimu kwamba fulani labda kwa msimu unaokuja hatumhitaji kumtumia. Kwa sasa najifikiria kuwaza kwamba Miloud Hamdi aliwazaje kuandika ripoti ya kwamba katika msimu unaofuata mimi simhitaji tena Khalid Aucho, ina maana akiwa anamhitaji mbadala wa Khalid Aucho, huenda labda kuna kitu alikiona.
Yaani unajua yeye hakuandika kwamba simuhitaji.
Ndio.
Yaani mapendekezo yako baada ya kukaa na timu, maeneo gani ambayo unaona yanapaswa kufanyiwa marekebisho as a coach, kwa namna ambavyo umekaa na timu, na nani ambaye unamuona kwa ambavyo mlivyo kwa sasa hana impact ya aina yoyote.
Na ndio.
Moja ya kitu ambacho mimi huwa nakizungumza hapa, nasema hivi vilabu vyetu viwili vikubwa huwa havijiandai kwa kesho, kama huwa mnavitazama vizuri.
Ndio.
Yaani huwa vikikaa na mchezaji vinasahau kwamba huyu mchezaji kuna siku ataondoka. Baada ya yeye kuondoka, nani ambaye anapaswa kuja kukaa kwenye nafasi yake?
Kuja kuziba nafasi yake, ndio, ndio.
Sina nielewa. Anguko la Simba lilianza tu baada ya kuondoka kwa Chama na Miquissone, kama watu wanakumbuka vizuri.
Vizuri kabisa.
Walivyoondoka pale, sijui akasajiliwa Pape Ousmane Sakho na wachezaji wengine wengi wengi kweli hapo katikati.
Ndio.
Jambo ambalo halikusaidia yoyote, halikusaidia kitu chochote kwenye klabu ya Simba, kama unakumbuka vizuri, right?
Ya Simba. Ndio.
Pengo la Chama na Miquissone likawa linaonekana takriban misimu miwili, watu bado wanawaimba Chama pamoja na Miquissone.
Kwa sababu hajaona mbadala wa kuziba vile nafasi zake.
Sasa manake ni of course huwezi kumng'ang'ania mchezaji wakati ambao wameshaona sehemu nyingine kuna riziki, si ndio?
Ndio.
Lakini je, umemwandaa nani ambaye siku moja huyu mchezaji asipokuwepo atasimama yeye pale, angalau kuonesha nusu ya kile ambacho yule alikuwa nacho.
Kuziba nafasi zake. Alikitoa.
Sometimes watu tunasema unamhitaji mchezaji ambaye atakuja nyuma kukua mbele ya yule ambaye unamtumia kila siku.
Hiyo unamtumia kila siku.
Kwa hiyo hata kwa Khalid Aucho kuondoka Young Africans, ilikuwa ni waliamini kwamba wanaweza kupata mbadala mchezaji ambaye anaweza akacheza vizuri.
Ndio.
Musa Balakonte of course ni mchezaji mzuri. Hapa sasa ndo unarudi kwa huyu jamaa ambaye aliniambia ya kwamba mmoja ya watu wamechangia kuiharibu Young Africans inawezekana ni Romain Folz. Kwanza ni kama hakuwa na imani na wachezaji ambao walisajiliwa na Young Africans.
Ndio maana ripoti ya mwalimu iliyopita yeye hakuiamini.
Kwa sababu kikosi kizima alichokuwa anakitumia bado ni kile kile ambacho Ni cha kutoka msimu uliopita.
Uliopita.
Wale ambao walisajiliwa na majina makubwa na tuliamini wanaweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans, haikuwa hivyo, si ndio?
Cha kwanza. Ndio.
Ukimzungumzia Musa Balakonte, mchezaji mzuri sana, namba 6 moja mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Scanning yake ni nzuri, comfort yake ya mpira ni nzuri, dribbling nzuri, pass accurate nzuri, anaweza aka drop chini kuanzisha nani mashambulizi. Of course ni mzuri.
Mashambulizi.
Sasa kwa nini alikuwa aanzi? Tunaanzia hapo. Sawa eh?
Ndio.
Unarudi unasema kweli Romain Folz hakuwa mwalimu sahihi kwa Young Africans. Yeye alikuwa anamuona Andabwile. Yes, Andabwile ni mchezaji mzuri, si ndio?
Ndio.
Lakini huyu unamuona hapa amesajiliwa kwa maana ya Musa Balakonte.
Musa Balakonte
Hii ilikuwa ni replacement ya yule ambaye amefanyaje? Ameondoka, si ndio?
ameondoka, Khalid Aucho
Tunapozungumza hivi hajapata game time. Yaani sikumbuki game ambayo Musa Balakonte amecheza kwa muda wote, si ndio?
amecheza dakika 90 za kuhesabika kwa muda wote. Ndio.
Kitu ambacho kidogo mimi kilinishangaza sana. Kwa hiyo baada ya kuondoka mwalimu Romain Folz, hata Pedro Goncalves anaingia na yeye anaangalia, anasema ambaye anamuona anaweza akafiti, anamuona ni Duke Abuya, si ndio?
Ndio. Goncalves naye ni Duke Abuya, maana anamuondoa tena Aziz ambaye tayari Romain Folz alikuwa ameanza naye kwenye
Azizi ambaye anaanzishwa Duke Abuya yule yule wa msimu uliopita, si unanielewa vizuri?
uliopita, ndio. Ina maana anasogezwa kutoka mbele anarudishwa chini.
Na ukimwangalia Duke ni mchezaji ambaye yes anaweza kucheza kama holding midfielder, lakini akicheza kama namba 8 Duke ndo anakuwa mzuri zaidi, si unanielewa?
Ni mzuri zaidi. Na hata ukimwangalia hata wakati yuko pale chini, yani akili yake muda wote inawaza kufanyaje, kusogea mbele.
Kwenda kusogea mbele, yes.
Kwa hiyo ina maana kuna muda anaacha gap hapa kati ya mabeki na yeye mwenyewe binafsi anaacha, anaondoka.
Sasa ukifika hapo unaona kweli Romain Folz somehow alitaka aliharibu Young Africans. Yaani amechangia Young Africans leo kuendelea kutia mashaka kama hivi ambavyo bado inaendelea kutia mashaka, yes.
Ndio. Watu wanaendelea kuizungumzia. Ndio.
Kwa hiyo nadhani Pedro Goncalves kwa muda ambao amepata anatakiwa sasa kuangalia ni nani ambaye atakuja kukaa kwenye eneo la namba 6. Yaani eneo la goalkeeping, eneo la namba 6 ni maeneo muhimu sana uwanjani.
Wao hutaki kubeti.
Muhimu sana. Kwa sababu goalkeeper
Ndio, kwa sababu hizo ndio engine za timu kabisa. Goalkeeper unamzungumzia namba 6 ambaye yeye ndo anaongoza beki ya ulinzi, anaongoza beki ya viungo ili watoe mipira mbele ya viungo.
anaongeza ile nani safu ya viungo. Ukimzungumzia goalkeeping ndo mtu wa mwisho golini.
Naam.
Pengine jambo lake linaweza likaonekana kuliko hata mistake aliyoifanya Pacome. Sio, unanielewa?
Naam, ndio mbele.
Ukimzungumzia namba 6, hii ndo namba ngumu uwanjani kwa sababu unapaswa kuilinda timu, unapaswa kuipush timu iende mbele.
Ndio. Ndio engine ya timu. Kuianzisha timu ndio iende mbele, ndio.
Sio, unanielewa? So alichokuwa anakifanya Khalid Aucho bado nakiona kwenye klabu ya Young Africans toka ameondoka, as we are talking right now, hamna ambaye ameweza ku replace nafasi yake.
Bado hamna hajapatikana. Ameweza pa. Ndio.
Unamaliza unasema it's okay kwamba maisha yanapaswa kuendelea hata kama leo Khalid Aucho akirudi Young Africans, hiyo itakuwa inaonekana kama ni kushindwa kwa Yanga.
Ndio.
Yaani Yanga imefeli kwenye eneo la namba 6 mpaka wamechagua kufanyeje?
La namba 6 ndio kumrudishe Khalid Aucho.
Kumrudisha Khalid Aucho. Kwa hiyo lazima ujue tu kwa sababu umeshapata mtaalamu wa mpira kwa maana Pedro Goncalves, lazima tu umkumbushe kwamba mwalimu kwa sasa hivi tulitoa namba 6 ambaye alikuwa ni bora kutokana na issue za kimaslahi, kwa issue za kimkataba it's okay, au ndani ya uwanja pia mambo ni mengi sana kwenye hizi issue za taasisi it's okay, lakini mwalimu unapaswa kujua namna gani ambavyo unatibu ile eneo la namba 6 tupate starter.
Ndio. Ni bora. Ndio. Mambo ni mengi, ndio.
Yaani tusiwe na in and out, lo Duke, lo Andabwile, lo Musa Balakonte.
Ya.
No, no. Yes, of course wanatakiwa wawepo wachezaji wa namna hiyo, lakini lazima wawepo yule regular starter.
Ndio. Tupate namba 1 kama ilivyokuwa Khalid Aucho, panga panguo kwenye kikosi chochote lazima Khalid Aucho aanze.
Utamkuta
Hata the same kwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, Khalid Aucho ulikuwa panga pangua mechi zote lazima aanze.
lazima, yes, lazima aanze.
Yes.
Yes, yani mechi ambayo anakosekana anakuwa na reason.
And reason.
Of course. Sasa lazima maisha yaendelee, kwamba lazima Yanga iendelee bila kuwa na Khalid Aucho.
Ndio. Khalid Aucho.
Yanga inaendeleaje bila kuwa Khalid Aucho? Hilo ni kazi ambayo anapewa Pedro Goncalves.
Pedro Goncalves ambaye ndo ameshika timu, na kizuri bado yeye kwa sababu ameshika timu ni muda mzuri.
Yes. So
Muda sema ndo labda ameshika timu kwa sababu ana mechi ya kimataifa hapa, lakini amekuwa na muda mzuri tu wa kutengeneza timu yake nzuri. Ligi ndo kwanza mechi ya tatu, hilo la kwanza nzuri, mechi ya nne.
Mechi ya nne.
Mechi ya nne ya ligi. Kimataifa ndo kwanza kampeni inaanza ya group stage. Amekuta tayari ametengenezewa nafasi ni group stage. Kwa hiyo ana muda mzuri wa kukaa na timu kuitengeneza. Kama ataona amshushe chini Duke Abuya rasmi, sasa ndo hayo majukumu yake. Labda tuone labda Musa Balakonte aendelee kutoka nje, labda itakuwa sawa.
Mi nawaza yani Musa Balakonte anapaswa apewe game time. Yani mfano game ambayo Young Africans amecheza dhidi ya mwisho alicheza dhidi ya KMC. Katikati alikuwepo Khalid Aucho, nani I mean Duke Abuya tu peke yake.
Duke Abuya, Duke Abuya peke yake.
Kwa maana ya Dumbia alikuwa anacheza 10, Pacome anatokea pembeni, Offen Chikola alikuwa tokea pembeni, Max huyo huwezi kumhesabu uwanjani, anaweza kaonekana yuko namba fulani, lakini mchezaji anayezurura zurura uwanjani muda wote.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo lazima pia uwe na regular starter kwamba mchezaji wangu mimi namba 6 rasmi ni huyu hapa.
Ni huyu hapa.
Sawa eh?
Ndio.
So tukitoka hapo, eneo lingine sasa ambalo unaliona kwa Young Africans ni eneo la namba 10. Na hapa ndio watu wanauliza maswali, kulikuwa na umuhimu gani pia wa kumwacha Chama?
Eneo la namba 10. Chama la watu wengi wanaweza kuzungumza labda umri, kwamba umri umemwacha.
Clatous Chota Chama
Yes, labda ndio itakuwa main sababu kuu ya wao kumwacha Chama.
ya wao kumwacha, wana struggle bado Young Africans kwenye eneo la namba 10.
Ndio, kwa sababu hajapata mtu mwenye wa kutulia pale eneo, akatulia akatengeneza pasi.
Wana Dumbia. Dumbia ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Mohamed Dumbia.
Mama Dumbia AI.
Sia, Yaani hapa sasa ndo tunarudi kwa Folz. Yaani huyu jamaa yale maneno mawili alioniambia nimeyaweka sana kwenye nani yangu, naona ndo inaniletea kila kitu.
Ndio. Ndio.
Akaniambia ni aliyekuja kutuharibia kabisa timu ni Romain Folz.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Simba na Yanga Mudathiri ndo anacheza namba 10.
Anacheza namba 10.
Alafu Dumbia akaanzia nje. Na Dumbia alivyoingia game ilibadilika.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri.
Vizuri kabisa.
Yanga mpaka wanaenda kupata goli.
Bao.
Sawa Pacome akaanzishwa pembeni kama ilivyo kawaida.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unakuja unaangalia unasema inawezekana pia mwalimu aliyetoka Romain Folz somehow ameirudisha sana hii timu kwa sababu viongozi walileta wachezaji ambao ni wazuri sana. Lakini kila ukitazama hivi hauwaoni uzuri wao uko wapi. Ila wewe mwenyewe unajua kabisa mchezaji ni mzuri.
Yaani ukimtaja mchezaji wa Yanga unajua ni bora.
Lakini sasa ni bora.
Ni nadra sana kumtaja mchezaji wa Yanga ukasema ni wa kawaida. Ni ngumu sana ukiachana na hao ambao wameanza kuzungumza, hasa Prince Mpumelelo Dube, na hao watu wakianza kumlinganisha kama ni mchezaji wa kawaida, na ambao unaona hawako sahihi. Ni nyakati fulani anazipitia.
Yes.
Lakini mchezaji wa Yanga ni nadra umtaje mchezaji alafu useme ana kiwango cha kawaida sana. Msijaona hicho kitu.
Sasa ndo tunarudi. Dumbia kwangu mimi sioni tatizo la aina yoyote.
Ndio.
Ila ukiingia eneo la namba 10, Young Africans wana struggle lile eneo.
Bado ana struggle.
Kumbuka namba 10 ni goal creator, namba 10 ni goal scorer. So unanielewa?
Yes, anaweza kufunga, anaweza kutengeneza, ndio.
Yeah. Anaweza kutengeneza, yani hayo ndio ni majukumu yake kwa sababu msaada anaupata kutoka kwa namba 8.
Ndio. Kwa namba 8. Ambaye namba 8 anamtarajia zaidi sana namba 6.
Namba 6. Kwa hiyo namba 8, namba 10, namba 9.
Namba 6. Ndio.
Ndio maana namba 8 huwa ana act kama third man runner, kwamba kuna walimu huwa wanapenda kumtumia namba 8 kama mchezaji wa mikimbio ya tatu, mchezaji ambaye ana mikimbio ya tatu mbele ya wachezaji wawili ambao wanachezea mpira.
Yes. Yeah. Mbele ambayo ni 9 na 10. Ndio.
Ndio wengine wanaita si box to box midfielder, kwa maana ya nakuhitaji wakati ambao timu inaenda kushambulia, usiwe ndani ya
Box box to midfielder. Yes, yeah, aongeze namba pale.
usiwe ndani ya box, kaa nje ya box, kwa maana kuna zile second ball, kuna loose ball unaweza ukazipata.
Ndio.
Yes, ukapiga ukafunga. Amefunga sana Mudathiri haya.
Ukafunga au ukawatengenezea ambao wapo kwenye maeneo tayari open kwa huo muda.
Yes, amefunga sana Mudathiri haya kwenye hilo.
Ndio.
Ukimwangalia Dumbia ni good passer.
Yes, pasi zake
Lakini kwenye swala la goal creator hauoni.
hata finishing ni machache sana ambayo
Goal scorer hauoni, kwa maana ya attempt zake kwenye kushuti hauoni, si ndio?
ametazama lango mara chache sana. Yes, ni chache sana. Ndio.
Ukirudi kwenye swala la kusaidia kuipa timu kwenye nguvu ya, yaani kwa maana kurudi nyuma kukaba, hauoni.
Huoni, hauoni.
So what is behind? Yani unarudi sasa hapa kwa sababu we all know kwamba huyu jamani mchezaji mzuri. Sasa nini ambacho kiko nyuma yake? Kama ni mchezaji ambaye unamtegemea kwenye kucreate magoli na create, kama una mchezaji ambaye unamtegemea kwenye kufunga magoli na afungi, then impact yake iko wapi haswa?
Ndio.
Maana yake unagundua inawezekana ukawa na mchezaji mzuri, ila mfumo anaotumia mchezaji ukawa sio mzuri, kwa maana mfumo haumfanyi yeye awe huru kama ambavyo kutimiza majukumu yake, si ndio?
Ndio. Sio mzuri. Kufanya majukumu yake. Yes, majukumu yake. Ndio.
Lakini inawezekana mchezaji pia akawa mzuri, ila mfumo ukawa mzuri, changamoto wale ambao anaenda kucheza nao ikawa ni tatizo, hawampi nafasi ya yeye kufanya kile ambacho anakihitaji.
Anaenda kucheza nao. Ikawa ni tatizo. Ndio.
Kwa hiyo ukiliangalia eneo la namba 10 la Young Africans bado kuna mashaka kwamba ili eneo bado halijatulia.
Anakihitaji.
That's why kuna wengine wanasema kwani Lassine Kouma alisajiliwa kwa kazi gani?
Alijitulia.
Tunarudi pale pale, Folz aliharibu sana hii timu.
Hassan Kouma naye yuko nje.
Sio wachezaji ambao sio wachezaji ambao mwalimu alikuwa anawapa nafasi ya kucheza.
Anawapa nafasi ya kucheza, ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Kuna kitu kama unaweza kukielewa kutoka kwa Romain Folz na chaguo la Yanga kuamua kuachana naye kabisa.
Vizuri. Kwa Romain Folz. Ndio.
Nadhani kama Yanga ingepata kocha mwingine tofauti na Folz, inawezekana leo as we are talking Yanga angekuwa na regular starter na wala tusingekuwa na mashaka ya namna hii.
Piki yake ile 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 piki ambayo alianza alimaliza nayo msimu uliopita ilitakiwa iendelee na msimu huu.
Kwa hiyo tu ukirudi kwenye eneo la pembeni ya uwanja, Clement Mzize toka atoke kwenye michuano ya CHAN still bado alikuwa na injuries zinazomsumbua, manake sio eneo ambalo limesetwa.
Na rasmi
Offen Chikola, Celestine Ecua. Offen Chikola, Celestine Ecua.
Celestine Ecua.
Sio tunanielewe, bado mwalimu hajachagua rasmi wa kwanza, lakini unarudi uwezo wa Celestine Ecua na Offen Chikola, no. Celestine Ecua ana uwezo mkubwa kuliko Offen Chikola.
Ni bora zaidi kuliko Offen Chikola.
So what happened? Kwa nini Offen Chikola anaanza mbele ya Celestine Ecua? Tunarudi pale pale. Huyu Folz huyu, Yanga haikupata mwalimu sahihi wa kutengeneza timu yao vizuri kwenye pre-season.
Ina maana shida ilianzia pre-season ambayo inakuja ku affect mpaka hii leo.
Mpaka hii leo tunavyozungumza bado.
Na hata unampa kazi mwalimu mpya ambaye timu inahitaji ipate matokeo uwanjani, na the same time unabidi uendelee kuijenga timu kwenye zile nafasi ambazo bado zina magepu.
Yes. Yes.
Na kingine, hizi timu kubwa za Kariakoo lazima upate matokeo. Usipopata matokeo hutoacha kuzungumzwa kwenye midomo ya watu.
Bana, jamaa aliniambia kwamba tatizo la Yanga lilianzia kwenye pre-season, tatizo la Yanga lilianzia kwa kocha Romain Folz. Huyu ndiye ambaye alirudisha Young Africans kabisa nyuma. Of course. Yani amenipa pointi mbili nzito sana ambazo nimekuja kuzichanganua hapa na tunaona yes, kuna kitu ndani yake. Yani ndio hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Mwalimu Romain Folz hakutengeneza regular starter kutokana na mfumo wake ambao alitaka kuweka kwenye klabu ya Young Africans, jambo ambalo halikuwa sahihi kwa sababu alipaswa kuishi kwanza kwenye nature ya Yanga ambayo wamezoea kuwa nayo, alafu baadaye sasa mwalimu ndo unaanza kutengeneza kitu chako kidogo kidogo. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Hasani Sadam. Tumeyatazama yale ambayo yalistahili kutazamika. Neno zito kidogo. Wale nyuma ya kamera alikuwepo Pako. Mpaka wakati mwingine, bye.